Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, hii ni Baigeze TV. Mtazamaji, karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare vile vile na kucomment kwa kile ambacho tunakuletea hapa kila siku Baigeze TV. E bwana, kama ulikuwa ufahamu, ni moja kati ya taarifa ambazo zipo kutoka katika timu ya Pamba Jiji, timu ambayo imepanda daraja katika ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo walianza na msimu wa kujiandaa vizuri kwa ajili ya kuingia katika mashindano ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini hadi sasa mambo yanaenda ndivyo sivyo katika klabu hiyo kubwa kabisa, klabu yenye wachezaji wakubwa wenye majina na kutoka katika nje ya nchi, lakini pia yenye uwekezaji mzuri. Taarifa ambazo zipo, ikumbuke kwanza, walishamfukuza kocha wao Kopnovich aliyekuwa kocha wa Tabora United kipindi hicho katika msimu uliopita, ikaja kuinoa Pamba Jiji na lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo na kuweza kumtimua. Lakini ukijitazama takwimu za Pamba Jiji ni takwimu za kusikitisha. Unaweza ukajiuliza maneno ya washabiki wanayosema inakuwa vipi bana. Tangu ligi ilipoanza Pamba Jiji hajawahi kuondoka na ushindi wa namna yoyote katika michezo yake yote takribani mingi sana ambayo imecheza. Kumbuke mchezo wa kwanza wa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024, Coastal Union alimpiga 2, Pamba Jiji akaondoka na 0. Lakini vile vile tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024 Yanga Afrika akamfunga bao 4-0. Vile vile tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 Pamba Jiji akatoka sare ya 1-1
How the people station. Niko na watani zangu hawa. Najua Messi ndo Mzalamu mwenye mji. Hawa wanatoka mbali wanasafiri na ugali hapa hapa, lakini leo wanabwaga na Kuala Lumpur Malaysia.
na Kagera Sugar, sare ambayo ndio imekuwa ya kwanza kabisa kwa ajili ya angalau kidogo ambayo imewapa nafasi ambayo kidogo sio nzuri, naweza kusema sio nzuri kwa klabu ya Pamba Jiji kwa sababu ni klabu ambayo imepanda ligi, sasa hawajashinda hata mchezo mmoja.
Lakini mimi nikizungumzia Pamba, ukiona nimetua Mwanza tu basi rafiki yangu anakuwa Felician na mtu mmoja anaitwa Juma Amili Mafuta Pele. Sehemu yangu ya kupumzika baadaye, unajua wapi? Tivoli hapo kwa mtu mmoja huyo anaitwa Mbuyo ndani. Hapo hapatoshi mwanangu, lakini alikumbuka kosi la Tupi Salinda na kipindi hicho Paul Chungula, alafu kuna Abdalbol, kuna Dau Mkuki, alafu pale mwenyewe kabisa Rajab Rashid Dabwala, namaliza na George Magere Masatu Swaiba wa Mpulila Samiti hapo nipangata na pale naitaka tena sisi na ina Hussein Amani Masha wingi na mtu mmoja, Mungu amweke mara pema, huyo si mwingine Bea.
Hiyo ndio sare ambayo wameweza kutoka nayo katika msimu huu wa 2023 24. Lakini ukitazama pia tarehe 23 mwezi wa 10 Tabora United aliweza kuwapiga bao 1, wao wakatoka na 0. Lakini vile vile tarehe 28 mwezi wa 10 Namungo akawafunga goli 1, wao wakaondoka na 0. Hizo ndizo takwimu ambazo zipo katika klabu ya Pamba Jiji, ambapo sasa mambo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini ukitazama ratiba yao pia, tarehe 2 mwezi wa 11 watakuwa na kibarua Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji saa 10 kamili za jioni. 21 mwezi wa 11 itakuwa pia na kibarua kingine dhidi ya Simba saa 10 kamili dakika 15. Lakini tarehe 1 mwezi wa 12 Pamba Jiji atakuwa na Ken Gold. Lakini 11 tarehe 11 mwezi wa 12 pia JKT na atakuwa uwanjani dhidi ya Pamba Jiji. KMC pia na Pamba Jiji pia watakuwa kimenyana. Ukitazama takwimu hizi we shabiki wa Pamba Jiji ambaye upo labda hapa Dar es Salaam, upo Mwanza au sehemu gani, ni takwimu ambazo ni za kusikitisha sana sana. Lakini ukiangalia katika msimamo mpaka sasa ipo nafasi ya 15. Ipo nafasi ya 15 ikiwa imepoteza takriban michezo mingi sana tu, michezo mingi karibia michezo 9 ikiwa imepoteza, jambo ambalo linasikitisha, jambo ambalo linaleta sintofahamu katika uongozi mzima na benchi zima la Pamba Jiji, ambapo tangu ligi ilivyoanza wao hawajawahi kushinda hata mechi moja ambayo inaweza kawasaidia angalau kuwapa point za kuweza kusalia katika ligi kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe wametoka championship na kuweza kupanda katika ligi kuu Tanzania Bara. Sasa inaonekana kabisa kama wataendelea hivi japo mechi bado nyingi zilizosalia, wanaweza wakadrop au wanaweza wakarudi championship kama mashabiki au viongozi wasipokaa waweze kujitathmini katika msimu ambao unakuja au katika dirisha ambalo linakuja, waweze kusajili wachezaji ambao ni wenye viwango, lakini vile vile kama shida inakuwa ni kwenye makocha, lakini tunaamini ambaye kwa sasa kapewa timu naweza kafanya vizuri zaidi. Yuko Felix Minziro yuko pale kapewa timu, tusubiri tuone kitakachojiri kwa amepewa timu aweze kuinoa timu hiyo ya Pamba Jiji. Mimi nachokiona kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, naona kabisa Pamba Jiji ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wenye quality ambao wanaweza wakasaidia kuhakikisha wanaleta upinzani mkubwa. Ipo George Mpole, wapo na wengine ambao wametoka Afrika Kusini, lakini pia pale Kongo wapo wengi sana ambao wanaweza wakaleta matokeo mazuri, na kidogo ipo juu ya Ken Gold ambao nao Ken Gold wako katika hatari mbaya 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 sana sana, kwa sababu wanapoelekea inaonekana watarudi katika championship. Labda mchezo ambayo inayokuja waweze kufanya vizuri, waweze kujitahidi, wapambane ili waweze kufika angalau kuwa na pointi chache za kuweza kuwasaidia wao angalau kusalia katika ligi kuu Tanzania bara.